Soka ni miongoni mwa michezo yenye wapenzi na wafuasi wengi duniani. Haijalishi linachezwa wapi, linamkutanisha nani na ubora wa timu ni upi, bali litakuwa na wahafidhina wa kulifia kwa machozi, jasho na damu. Katika sanaa ya mchezo wa soka wamepita watu wengi ambao wamesimenti majina ya kumbukumbu za kuishi milele. Miongoni mwa majina hayo ni Di Stefano, Zinedine Zidane, Panenka, Ronaldo de Lima, Fabian Cannavaro, George Weah, King Kibadeni Mputa, Edibily Lunyamila, Gattuso mtukutu wa Italia na wengine wengi. Ukitaja historia hii ya soka la Ulaya huwezi kuacha kutaja historia ya kocha mtemi mwenye maamuzi magumu, mjivuni na mwenye nguvu katika kufundisha soka la morali. Huyu si mwingine ni Alexander Chapman Ferguson, maarufu Sir Alex Ferguson, mzaliwa wa huko Glasgow, Scotland. Sir Alex Ferguson alizaliwa tarehe 31 Disemba mwaka 1941. Ferguson alianza kufundisha timu ya St Mirren na Aberdeen za kwao Scottish. Ferguson maarufu Fergie akiwa na Aberdeen alifanikiwa kutoa ligi ya Scotland na aliweza pia kushinda taji la kombe la Europa UEFA Cup Winners. Na kombe hilo alilishinda mnamo mwaka 1983 kwa kushinda timu ya Real Madrid, jambo ambalo lilivutia vilabu vikubwa Ulaya. Safari ya Fergie na Manchester United au Mashetani Wekundu ilianza rasmi Novemba 1986. Fergie alihudumu kwa Mashetani Wekundu kwa jumla ya miaka 26 na ameshinda jumla ya makombe 38 akiwa kama kiongozi katika benchi la United. Fergie anasifika kwa kufundisha soka la nguvu, kasi lenye morali ya hali ya juu na mfumo wake bora ni 4-4-2. Mwaka wa 1998 hadi 1999, Sir Alex Ferguson aliongoza Manchester United katika msimu wa kipekee ambapo walifanikiwa kutwaa makombe matatu, triple. Huu ulikuwa ni msimu wa kihistoria kwa klabu hiyo na pia ilikuwa ni mara ya kwanza kwa klabu yoyote ya Uingereza kushinda mashindano matatu makubwa kwa msimu mmoja, Ligi Kuu ya Uingereza. Huu ulikuwa ni msimu wa kihistoria kwa klabu hiyo na pia ilikuwa ni mara ya kwanza kwa klabu yoyote ya Uingereza kushinda mashindano matatu makubwa kwa msimu mmoja, Ligi Kuu Uingereza kwa maana ya Premier League, kombe la FA, FA Cup, Ligi ya Mabingwa wa Ulaya UEFA Champions League. Katika maisha yake mzee Fergie akiwa kama kocha wa United aliwahi kusajili wachezaji wengi wazuri, lakini mwenyewe anakiri kuwa Cristiano Ronaldo ndiyo mchezaji bora aliyewahi kumsajili na kumfundisha. Katika maisha ya Fergie ya kufundisha soka, hata kaa alisahau mechi ya fainali ya Ligi ya Mabingwa Ulaya dhidi ya Barcelona ya mwaka 2011 katika uwanja wa Wembley. Goli la kwanza lilifungwa na Pedro Rodriguez kwa dakika ya 27 akitumia pasi nzuri kutoka kwa Xavi. Wayne Rooney alisawazisha kwa Manchester United kwa goli la kushangaza dakika ya 34, lakini Barcelona walikuja kuteka mchezo kiasi kikubwa. Hapo tukaanza kushuhudia filamu ya Lionel Messi. Messi alifunga goli la pili kwa Barcelona dakika ya 54 akimalizia pasi nzuri kutoka kwa Dani Alves. Kisha David Villa alifunga goli la tatu dakika ya 69 na kukamilisha ushindi huo wa Barcelona. Mechi hii ilimfanya mzee Fergie atetemeke akiwa anashangaa watoto wa Katalani wakipasiana kadi watakavyo, huku macho yake yakishindwa kuamini kinachotokea, Lionel Messi akiwa kinara wa simulizi hii ya kutisha. Zipo baadhi ya nukuu zilizomtambulisha kocha huyu wa Kiscottish, ikiwemo soka ni mchezo wa hisia, iwe ni furaha, hasira au huzuni. Unahitaji kudhibiti hisia zako ili kufanya maamuzi sahihi. Fergie anatambulika kwa soka lake la kujituma na morali ya juu. Kauli yake ya kama unataka kuwa na mafanikio unahitaji wachezaji wanaojua kuwa nao ni sehemu ya kitu kikubwa zaidi kuliko majina binafsi. Mzee Fergie ni kocha namba 2 kufundisha muda mrefu kwenye historia ya EPL tangu mwaka 1992 hadi 2013, akizidiwa na Arsene Wenger aliyehudumu Arsenal toka mwaka 1996 mpaka 2018. Ferguson alipewa heshima ya kuwa Sir na Malkia wa Uingereza mwaka 1999 kwa mchango wake mkubwa kwenye soka la Uingereza. Dunia ya soka mpaka kesho inaendelea kubisha kuhusu ni nani kocha bora kuwahi kutokea kwenye historia ya soka. Lakini hilo haliondoi kuwa Mzee Fegi ni kati ya makocha wenye mafanikio zaidi duniani. Makala hii imeandaliwa na Shauri Junior na kusomwa kwako nami VICA 7 Vika 7. Kwa makala na habari mbalimbali za kimichezo, endelea kukaa karibu na Rimoy Digital.